Ni Bible study, ukiona umepitwa, tafadhali, tafadhali weka mkono juu, sema excuse me, unanipita hapo, rudia maneno kidogo, sawa sawa, tuweze kuelewana. Na ukisikia umekanyagwa, kama nilivyokuwa nimetangulia kusema wakati tulikuwa tunaimba twist, mzee utakuja, mimi nitajifanya mama na wewe utajifanya mzee, wasije wakakuita kesho mama. Na sitaki kuita any lady, atakuja kusema hey, hiyo mhubiri alikuja hapa alikuwa na nia fulani, wewe kuja. Ati alikuja akaita mama ya watu ama msichana wa watu, huyo anaonekana ako na tabia mbaya, wewe kuja. Na sitakuita mama, ndio kusudi wasije wakakuita mimi ndio nitaitwa mama kwa sababu wakini nicknames nitakuwa mbaya. Sasa kwa wale ambao hamjajua twist, twist haitwi nishike kamati ya juu na kamati ya chini, ati nishike polepole mimi ni wacheni kujifanya hamsikiagi miguu za ikishika. Sasa twist haiko ya kushikana na kushikana vibaya na kuonyeshana vibaya. Sasa niangalie miguu vile inaenda. Twist ilikuwa inaenda hivi. Unaona hiyo ndio ilikuwa inacheza twist. Na wakati ilikuwa inacheza kabisa, ngoma ikiendelea kushika, ndio the more mlikuwa mnakuja mpaka mnakaribi. Ukisikia umekanyagwa, ujue mwenzako amekaribia zaidi. Tuko pamoja? Lakini bado ukisikia bado mko mbali mbali, na ukisikia amekugonga, ujue mmekaribia zaidi, na ujue wimbo imekuwa ta. Thank you. So ukitembea saa hizi tukimhubiri na kumuongelea Yesu, bado mnashikana mikono na Yesu. Ukisikia umekanyagwa na scripture fulani mahali, ujue umemkaribia Yesu zaidi. Usiseme nimekasirika, ninatoka nje hata ati nimenikanyaga. Ujue sasa ndio upendo imeisha, imekaribia zaidi. Ananenye kini kasila katia chingo mena ile ka uriki ga zaidi. Na iko inachezwa na mwenye si mke wako ama na mume wako, ni kweli. Lakini sasa hii nishike pole pole, mimi ni bibi ya mwingi. Hakuna hiyo. So sasa sisi tunataka kwenda tucheze twist yetu na Yesu, tu twist kimaandiko, tuende pole pole. Ukisikia umekanyagwa mahali mzee na ni kitu wewe unafanya, hakikisha usongeshe mguu, lakini uzidi kuwa na upendo karibu na Yesu. Haleluya kanisa. Na kama ilivyo ada, si mimi nilisema niko na familia tu tosha. Niko na familia tu tosha. Hii ikiwa imesema Timotheo wa pili 3:1. Nimekuambia usiwe na shida, ninakusomea kila kitu. Andika tu reference baadaye. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Sema hatari. Hatari. Kwa nini niseme nyakati za hatari? Hiyo maneno mengine sitaki kusema hiyo yote. Ati watakuwa kujipenda, kujipenda fedha, sijui nini. Hiyo sitaki kusema. Nataka tu kugundua hii kitu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Ukitembea njiani, stima, hata miti ya stima, unaona imeandikwa danger. Ukinunua dawa hata ile ya kunyunyizia mboga nini, hapo chini imeandikwa hata weka mbali na hata weka mbali na chakula, ndio weka mbali na Ama msomagi madawa.
watoto, mifugo.
Oh, kibi mandano jua weka kuku weka na saa zingine soma, kuna mahali imeweka uvae protective clothing isikuguze mwili. Kila kitu unapoangalia magari, hata ukiangalia jamaa anakimbia na boda, unaona ni hatari hiyo na inaweza gonga watu. Hata wakati gari imeshika mteremko na watu unaona wamelala, unasikia wameamka, wamekuwa alert, na hakuna mtu anaambia mwingine fungua macho. Wanasaidia dereva kufungua nini? Macho. Na kuangalia mbele. Wacha usikie dereva ameenda ukasikia titi, unastukia watu wamekanyaga hapo chini. Useme nini mnakanyaga? Ni hata mnyama, hata ng'ombe wako kuna wakati anakuwa hatari na anapita na we, hata umbo yako inakuuma. Hata binadamu wazee, ni nini unaogopa kabisa wakati unaenda usiku? Kwa yafuatao: moja, mnyama; mbili, mtu. Ni nani?
Mtu.
Ni hatari kila mahali. Hata ukiangalia miti ya stima, ukienda unaangalia imeandikwa nini?
Hatari.
Stima imeandikwa nini?
Hatari.
Kumaanisha dunia tunamoishi ni dunia ya nini?
Hatari.
Sikia. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za Tusome pamoja ndugu zangu, nyakati za nyinyi mko mbali hivi mnanisikia? Inasomeka? Ndio usiniambie hukusikia. Verses 2, maana watu watakuwa wenye kujipenda, kupenda fedha na kadhalika. Nataka turuke hapo mstari wa 5 inasema wenye utaua, wenye mfano wa utaua lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe. Hiyo inamaanisha nini? Kuna watu wanaojifanya ni Wakristo. Kama vile mnaniambia kitu hatari zaidi ni binadamu si mnyama, na mimi nawaambia kitu hatari zaidi sio hao wenye wameorodheshwa kuanzia mstari wa 2, 3 na 4. Hawa si hatari. Mwenye ni hatari zaidi ni wenye mfano wa utaua lakini wanakana nguvu zake. Happy Sabbath, happy day, happy day, happy Sabbath. Brother, kama hujaoa, kama kuna watu hatari ni wa SDA. Tunatembea kifua mbele. We, lakini ifike jioni, kamati ya chini, kamati ya chini, alafu anaanza kufanya miguu hivi. Lakini akifika hapa, nakaza mwendo, nakaza mwendo mbinguni.
Ndo mbinguni, mwendo mbinguni.
Elders anasema watu kama kijana hapo tunasikia kusalimia mbinguni. Wacha hiyo. Hao nao jiepusha nao, wanazikana ndani yao, lakini juu. Acha nisiguze elders, nilikuwa nimewaguza, wamama nilikuwa nimewaguza. Sasa acha tuongee general sema. Sasa kuna watu aina mbili duniani. Kuna wataua ama ni Wakristo, na kuna wenye, hiyo ni two classes of people. You either fall in between, unaweza angukia moja wapo. Watu hatari duniani ni wale wanaojifanya ni Wakristo, sio hao wengine. Sikia, kwa kanisa ya leo katika roho ya unabii tunaambiwa hivi: there are many who do not understand the prophecies relating to these days, and they must be enlightened. It is the duty of both the watchman and the layman to do what?
Give the trumpet a certain sound.
Ascertain. Kuna watu wengi kanisani siku ya leo hawaelewi unabii na hawaelewi tuko wapi kiunabii. Na ni kazi ya wachungaji na wainjilisti waweze kutoa sauti maalum, kutoa taarifa, kutahadharisha watu mahali tuko katika dunia saa hii. Na tukinyamaza mtasema mlikataa, mlituhubiria Yesu anawapenda, tunaenda nyumbani, we are going home, we are saved. Amen. Hapana, lazima tuwatahadharishe. Si naona ujue wewe peke yako ya kwamba tunakaribia wapi. Let the watchman now lift up their voices and give the message which is the present truth for this time. Let us show the people where we are in prophetic history. Ni kazi ya wanenaji wa sasa hivi waweze kutoa ujumbe mwafaka wa leo hii ama ya wakati huu. Tuonyeshe watu mahali tumefikia katika historia ya dunia. Ni jambo la kutisha sana unapoangalia kanisa badala ya lirudi tuweze kuambiwa mahali tumefika. Tunaenda tunadhani kila kitu ni kizuri. Mbeleni tulikuwa tunasema unaona kuna manabii wa uongo kina Awor na kina sijui Ezekiel na wengine. Kama wako hapo, unajua shida yangu mimi nasema hata kwa crusade mimi nawasema. Wacha kuwasema, nawaonyesha mpaka kwa nilisema kitambaa yangu si size hii. Kitambaa yangu inatoka hapo juu mpaka hapa chini kwa hii line na inaenda mpaka pale kwa ile ya blue. So naekaga kubwa, naweka miti kwa town na challenge watu wakuje. Na ukiwa na swali naambia mtu kipaza sauti ndi hii. Either uchague uliza swali hapo ama ukuje nikupaze pesa kipaza sauti useme nimefundisha vibaya, chombo ndio hiki. Na kupatia na nakupea 30 minutes ufundishe. Nilifundisha one full week. Nikaita watu, nikaambia kama uko na swali, kama kuna kitu na ni challenge nimefundisha vibaya kuja. Nilishangaa hakuna mtu anakuja. Wale wanajiita Church of God Seventh Day, wapingamizi. Poli nikawaambia kujeni, shikeni na mchukue kipaza sauti mfundishe. Lazima tuwaambie watu mahali tu. Na Waadventista wanaosema, hey, ya unabii ni wetu, ya ni yetu, mko wapi? Na wako wapi saa hii? Tumeenda nyumbani, tumeenda kupiga story. Na unapata mtu saa hizi anaenda kuwatch boli. Mwingine anaenda kuwatch Afro Cinema Continue, mwingine ni soap opera. Na alafu unasema leo ninafikiria.
Ria nchi.
Unafikiria nchi gani? Unafikiria nchi inaitwa autopsy.
Yaani nchi ya kusadikika kwa Kiswahili. Haiko, ni yenye unaiamini tu iko mahali. My dream car. Uliza hawa wavulana na wasichana hawa vijana wetu hawa. My dream car. My dream, oh, you dream. You continue dreaming. Mimi sina my dream car, I have to own a car. Na lazima nifanye bidii na lazima nionyeshe niko na dalili. Elder, kama huna gari hii, wacha kuwa na dream car. Ati haki siku ile ninaweza taka kununua na nunua Prado. Enda Kericho pale. Ukifika hapo Kericho after Tea Hotel kuna run inaitwa Rana.
Kericho Toyota. Kericho Toyota.
Wacha hujafika Toyota kuna Rana. Na kupeleka pole pole brother. Enda Rana. Unauliza, hii gari kubwa mnauzaje? Process yake ni aje, vipi, na zinachukua muda gani na kuwekewa number plate? Na hii mbona hapa ilibondeka kidogo? Unapitia pale unasahihisha, unasahihisha kama unamwambia hebu fungua, unafunguliwa pale, hii gari si mbaya. Okay. Na mwisho wenu kabisa kutoa ni ngapi? Na kama sasa nikikuja nitambue gari alafu nilipe labda halfway, after 1 month nikuja nilipe halfway. Unapita tu pale ukipiga. Alafu sasa unaenda unafanya bidii, unajua kumbe wanaume wananunua magari. Enda Toyota chini yake. Ukitoka Toyota uende ingine inaitwa Family and Friends hapo mbele. Nilijuaje yote? Si mimi ninaenda. Unaenda. Sasa zile unaenda ladies, enda mama, enda unauliza. Hii ni taa namba, hii gari inatumia taa namba. Yaani hata hujui lakini unajifanya hii gari inatumia taa namba. Ah, unaambiwa, hii ni 16, unasema ah. Ndio nimeona iko juu kidogo na hii ingine inaonekana ni ndogo, naambiwa hii ni size 15. Niambia na afadhali hii. Kama saa hizi hii naweza badilisha hizi nikaweka sport rim. Yaani hata hujui ni nini unaongea, naweza badilisha hii tire nikaweka sport rim ile angalau nikiingia kule kijijini matope matope sina shida. Akamwambia it's possible. Na nyinyi mnaweza tafuta hizo rim. Nikiamua kununua hii gari, nikamwambia sawa. Hebu acha niandike kwa simu mahali hizi vitu. Na hebu nipatie namba yako, unapewa namba, una save lakini wewe hujaipiga, umeenda ukienda lakini usiende utasumbuliwa. Lazima tuambie watu mahali tu. Hii ilikuwa inaitwa commercial break. Lazima Waadventista tuamke, usiseme tu ni yetu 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 na hakuna mahali unaenda. Sema ni yetu and own it. Those prophecies. Katika Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 2, na hiyo nimesoma. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Sasa kitu na kazi ni mstari wa 5, wenye mfano wa lakini wakikana nguvu zako. Hao nao ni watu hatari sana. Wanajifanya ni Waadventista wa Sabato. Wanapiga injili. Wacha niwachekeshe kidogo ama niwasue, whichever utapenda. Wakati Mungu anatuma wafanyikazi shambani mwake, wanaenda kulala, si ndio? Si watapanda. Wakimaliza kupanda si wataenda kulala. Usiku nani anakuja? Na anapanda tares. Kwani hamjawahi sikia? The parable of the tares. Adui akakuja usiku. Ilipomea, nini ilimea?
Makwekwe.
Magugu peke yake.
Yote zilimea.
Wafanyikazi wakasema tufanye nini? Akawaambia nini? Kwa nini?
Mpaka siku ya mavuno.
Kumaanisha as long as bado mimea iko shambani, nani nini itabaki? Na itamea na nini? Napenda kikale sana. Kule chemulbaini, yani zinafanana. Huwezi tofauti? Wewe ngojeni mwenyewe tu ndiye atakuja kutofautisha. Utajuaje kama mimi ni wa ukweli? Ama sababu nimehubiri leo nafikiri mimi ni wa ukweli. It is only Christ that will know. Lakini uwezo wa kutuacha bure kama kanisa la Masalio alisema mtawajua kwa matunda. Tutaenda hapo. Lakini nimewaguzia mbele, lakini tunakuja hapo. Nasema nini? Wakati Mungu anatuma wafanyikazi katika kanisa lake la Masalio, shetani naye anatuma hivyo hivyo, si kwa makanisa mengine kule nje. Umenisikia? Si makanisa ya kesho, makanisa yetu hapa, hata shetani anatuma. Hebu niwaulize, kwa kipindi cha miaka 5 yaliyopenda kwenda nyuma pale, mlikuwa mnafundisha hata wakati wa makambi, mlikuwa mnafundisha unabii? Hii kanisa mlikuwa mnafundisha makambi unabii? Ilikuwa kwa program? Kwani nyinyi mlitoa wapi program yenye mimi sina? Ni wangapi wanataka makambi? Mikono juu. Brother, wewe ndio umekuwa wa kwanza kuweka kwa program. Ilikuwa na unabii, hiyo ndio unapigaga unabii wa Danieli 2, Danieli 7 na kadhalika. Ulikuweko?
Pamoja na hiyo nini ya kufundisha hiyo.
Waliweka spirit of prophecy, waliweka spirit of prophecy. Lakini hawakuweka prophecy, ni kweli? Kwa program kuna prophecy ama ni spirit of prophecy?
Spirit of
Na mafundisho walifundisha ni vitabu vya spirit of, lakini waliweka unabii, tufundishane unabii ndio tulikuwa tunafundishana kitambo. Walikuja wakasema mnakwaza wa? Ilitoka wapi? Hii nuru ya kanisa. First, Second Peter 1:19, nasi tunalia neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia ni kama taa inayong'aa gizani hadi kutakapopambazuka mioyoni mwenu na kuzuka nyota ya asubuhi, si ndio? Akitinye ng'oliot maonatet nebo iman ine neyoe komie orib kou ne tait neikunsen ole imen kot koech au church ne, si ndio taa ya kanisa? Lakini sasa ukapata siku ingine ikakuja ikasemekana msiwe mkifundisha hivi. Mmewahi fanya crusade hivi karibuni? Halo, mmewahi fanya crusade hivi karibuni? Lini? Alafu nasikia wachungaji mnaambiwa msifundishe sana, msiende di. Kwa nini? Watu walikuwa wanatoroka huko nje wakikuja hapa ndani wakisema, "Hey, kanisa la SDA ndio wanajua vitu, ndio wanatuonyesha mahali tunaenda." Lakini corona ilipofika, Waadventista tukafanya hivi na tukanyamaza. Kwa nini? Ni nyakati za Kwani ninafundisha watu ama binadamu? Halo, nafundisha watu ama nafundisha binadamu? Si tuongee, nafundisha watu au binadamu? Ama mliambiwa wakati mtu anaongea hapa mbele msiongee? Mimi nimewapa ruhusa. Tuongee pamoja? Wanafanana wa Kristo, wanakuja wanakaa, hata wengine wanaweza kuja wakakaa ofisini. Wanaleta tu vitu yenye inakaa soft soft. Kusudi nini? Kusudi kanisa tusijue mahali tumefika historia na watu wakiwa wajinga. Mara ya mwisho mkisoma roho ya unabii hapa na mtu akafundisha kuhusu roho ya unabii, ni lini mwisho? Labda unaweza kumbuka brother. Dada, kando na ile imekuotiwa kwa lesoni, ni mara ya mwisho lini ulisoma roho unabii hapa mbele ama ilifundishwa?
Ni makambi tu.
Imagine. Makambi tumaka? Na mnasema anakuja, si mmeimba saa hii anakuja upesi. Kwanza umeimba mara mbili. Anakuja upesi na yeye nyingine ya 160. Si mmeimba anakuja upesi? Atakujaje upesi na hamjui historia? Ni nyakati za na msisahau kwingine wanakaa mfano wa Yesu lakini wanapinga nguvu za Yesu. Nimesikia juzi mwingine akakuja akasema tunataka kubadilisha Biblia. Kwa nini tunasema baba yetu aliye mbinguni? Unajua kuna wale ambao ni transgender, kuna wale ambao ni LGBTQ, kuna wengine hawana baba, wako na mama peke yake. So tusiseme ati baba yetu aliye mbinguni wako na watoto hawana baba, wako na mama. Walizaliwa na Maria na Roho Mtakatifu. Ni vile tu hawajawahi onyeshwa baba yao, lakini wako na baba somewhere. Na baba hapa haimaanishi wanaume, inamaanisha umiliki. Uzuri nikapenda the same same people ambao walisema ya kwamba hiyo Biblia inatakiwa kubadilisha iseme tena baba yetu aliye mbinguni, iseme mzazi wetu aliye mbinguni. Juzi akakuja akasema hata msiombe kupikia Maria, ama hamujaona? Kwani hamfuati news? Ningejua hamuna ningewatolea hizo news muione hapo, iko hapo. Lakini nataka kusema nini? Sasa sina shida na wale, shida niko nayo ni ndani ya nyumba yetu. Pakizuka watu wanaojifanya ni Wakristo wazuri, lakini wanazipinga nguvu za Mungu. Kuna Makristo wa uongo na kuna wapinga Kristo. Hiyo ni vitu ngapi mbili tofauti?
Tofauti.
Kuna tofauti ya Makristo wa uongo. Somebody say kacha, shantara baba nipekanta, receive, receive in Jesus. Hawa ni sasa ndio tunaita Makristo wa uongo. Na nitawaonyesha mfano. Wanakuja wanasema mimi ni Kristo na kadhalika. Lakini sasa shida sio Makristo wa uongo, shida ni wapinga nani?
Mpinga Kristo.
Maana wako hapa. Mpinga Kristo aseme leo tu utoke leo useme kwa SDA, receive in Jesus name. Hata tutakujua mapema wewe ni wa uongo. Lakini ukikuja mpinga Kristo, unakuja ukileta vitu soft ambazo hazijajulikana. Twende mbele, kitabu cha Mathayo 24 verses 4, verses 5 na verses 24 inasema hivi: kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Sasa hao ni Makristo wa uongo.
Maana verse 24, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Wacha niongee juu ya makristo wa uongo kwanza kabla sijaongea juu ya wapinga Kristo. Wametokea, si watatokea, wametokea. Nitawapatia tarakimu. I'll give you the census. Miaka na nani alitokea akisema wao ni Wakristo, wao ni Kristo. Mimi najua mnajua tu Yesu wa Tongareni. Na nani mwingine aliwahi sema yeye ni Yesu? Wacha Wanyonyi, yeye alisema yeye ni Jehova.
Jehova.
Na kuna mwingine alisema yeye ni Holy Spirit. Kuna wenye alisema kabisa wao ni Yesu Kristo. Nitawatolea takrimu yao. Lakini kabla ya hiyo amesema ya kwamba watatoa ishara na maajabu. Wachana na hii akina Awor na kadhalika hizi za kudanganya. Sasa siku zinakuja. Ninukuu vizuri kabisa na unisikie. Nimesema siku inafanya nini? Inakuja.
Kuja.
Watafanya real. Nimesema nini?
Real.
Karuchan real ko nenye. Nebo iman ine. Yani real miracles. Na mtu atasema mtaka kujua anafanya hivi, anaenda mpaka huko. Na anaweza kamka kabisa amke aende mpaka pale Brooke Town. Na apite hapa juu, na apite hata Buluga mkimuona. Na arudi aseme sasa mmeniamini eh. Akute tu kabisa, wacha hivi venye wewe umepona. Akute kabisa le mwenye mnamjua, aseme receive in Jesus name. Aseme hii kanisa mnataka iende wapi? Iende ikae hivi, si ndio pale kwa kona? Aseme hii kanisa amka na ukae hivi. Na iamke na ikae. Na itafanyika, lakini ni manabii wa uongo. Msije mkafikiria ni ya Mungu. Soma vizuri Deuteronomy 13. Mungu anasema akitokea nabii yeyote au muota ndoto na akasema hiyo ishara, na hiyo ishara ikafanyika. Yesu hajasema, Mungu hajasema haitafanyika, na hiyo ishara ikafanyika. Kitambo fika verse 4 anakuja anakuambia, na kisha akakwambia tufuate miungu mingine. Miungu gani? Kama ya kuacha sabato ya Bwana na kufanya vitu zingine ambazo haziko ndani ya Biblia. Akasema usiwafuate, maana mimi Mungu nimewatuma ili kukujaribu wewe kama unanipenda kwa moyo wako wote. So kuna wakati Mungu atawaruhusu kutimiza unabii na itafanyika. So msiwe na shida. Bado wanatupumbaza saa hii wakitufanyia miracles za TV zile za kina Kanyari. Ati wacha tukuombee na pin zinatoka kwa miguu. Achana na hiyo, zitatoka real mkiona, sio stage management. So ninawatahadharisha mapema, kuwastua hapana, ni kuwaweka alert ili mnapojua mnasema chukika kimwacho hiyo ni ile ilitamkwa na Yesu, hiyo tunajua. Hatuokoki kwa miracles, tunaokoka kwa Yesu. Sawa sawa? So sikia makristo wa uongo. 1950 jamaa anaitwa Apollo Quiboloy alitoka wa Restoration Church. Naye Mehmet Ali Agca 1959 akatokea huko wapi? Turkish. Na akasema yeye ni Yesu. Na aliposema yeye ni Yesu, akakuja akachukua John Paul wa pili na akampiga risasi na akasema mimi ni Yesu, nimetumwa nikuje niue huyu. Alan John Miller alitoka 1962 kanisa la Jehovah Witness, alikuwa ni elder huko. Kuna MIS officer anaitwa dada huyu anaitwa Dolores Cann, alitokea 1965.
Ken.
Maurice between 1972 mpaka 2009 na akaua polisi wanne. Ati yeye ni Yesu. Annie Carson hata alitokea na yeye alikuwa ni kiongozi. Na akasema ni watu wapendane tu, ni kupendana, ni kupendana, yeye ni Yesu. Na akatokezea akasema ni Yesu. Na wacha hivyo. Unapoendelea na list ni kubwa. 1990 akatokea mwingine, 1991 huko California kuna mwimbaji anaitwa Hannah akatokea 91, 92 Ezra Miller, American actor, 2000 akatokea Jay Rees. Na ule wetu si akatokezea hata anaitwa nani? Eliud Wekesa, si mnamjua? Yesu wa wapi?
Tongaren.
Si mnamjua?
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu muumba wa mbingu na nchi na viumbe vyote.
Si mnasikia? Yeye ndiye Alfa na Omega.
Miaka 2000 iliyopita
Nilikuwa nimekuja.
nilikuja ulimwengu ukanikataa,
Ehe.
lakini baada ya ulimwengu kuweza kunikataa ndipo ambapo nimefanya kazi kwa kifupi, nikaacha msaidizi
Letea hapa ndani.
Roho Mtakatifu.
Msaidizi hakueleweka, watu wakafanya tofauti.
Weka hapo.
Kwa hiyo nimeamua kuja tena, Alfa na Omega, Mungu wa mbingu na ardhi na viumbe vyote.
Yesu sasa.
Lakini
Si mnamsikia? Na bado sijaongea juu ya ile picha ya Yesu. Hiyo ni stage management, kitu ilitengenezwa kitambo. Anaitwa Yesu Matrea. Hiyo picha mnaonaga imechorwa ya Yesu. Kama uko naye kwa nyumba, wewe na mwabudu shetani hamko tofauti. Ni vile tu mmepishana kwa nyumba. We ni dada mdogo ama ndugu mdogo, ule ni wa nyumba kubwa, we ni wa nyumba ndogo. Lakini nyinyi ni wa baba mmoja anaitwa shetani. Hiyo picha ni Jesus Matrea. Imekuwa stage managed, imeaktiwa nayo kwa mafilamu, na unapata Wakristo wa Adventista wa Sabato. Tena waimbaji wako hapa ndani, mnaimba vizuri kama malaika na tunaenda mbinguni. Mnakuja mnatufanyia sarakasi hapa, mume launch CD, ati mumeweka video. Video ndani, Yesu tunakupenda, alafu unatoa hiyo kapicha hapo imewekewa. Unaeditiwa alafu unawekewa hiyo picha. My friend, nikiitwa ati tunakuja kuambia hiyo CD na nijue. Siku hizi nataka nione hiyo video kwanza yote mpaka nimalize. Nione kama mko nayo picha. Siwezi iombea. Niombee vitu ya mashetani iende kwa wananchi, iende isumbue Wakristo. Hiyo kitu ametengeneza na imetengenezwa kwa njia ya study. Kama vile muziki ya huko nje inaendaga inapitishwa kwa vitu za kishetani, zinafanyiwa ushirikina. Picha hiyo hiyo pia imefanyiwa ushirikina, and that is why iko kwa manyumba za Wakristo wote. Hizo manyumba except mimi na wewe mwenye haujaweka. Maana hatuweki. Wameharibu zaidi. Where is that lesson? Kuna wakati wametuwekea hata mpaka hizo mapicha. Iko wapi hiyo kitabu ya watoto, ile lesson ya watoto? Si ziko ndani. Mwingine akaniambia sasa tutafanyaje? Nikamwambia ni shetani mjanja. Until we talk. Si tuko Kendu Bay, kwani ni mbali, si ni hapa? Na address zao zina telephones ziko hapo. Tunawapigia na tunaandika petition kama kanisa, na tunaandika na tunaandika barua. Hatutaki hizo picha za Jesus Matrea za kishetani. Tuachieni plain lesson zetu tufundishe watoto. Weka tu picha na kadhalika za vitu ziendane. Usituwekee tuambie ni Yesu. Deuteronomy 12 verses 4 akaambiwa hukuona umbo lolote. Soma vizuri Biblia yako. Anasema hukuona umbo lolote mpaka uende uchore ati umbo la Mungu. Ndiposa anaposema hamkuonyeshwa umbo lolote mliposikia Mungu akinena nanyi kutoka mlima, ila mlisikia sauti tu. Kwa hivyo msije mkajifanyia mkachora chochote mfano wa kitu yenye iko mbinguni ama duniani, iwe ni male au female. Imeandikwa hapo kwa Biblia yenu. Alafu anarudi anatupatia katika amri, usijifanyie sanamu ya kuchonga na hii ya Yesu, mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, chini ya ardhini ama chini ya maji, usivisujudie wala kuvitumikia. Na umeweka Jesus is the head of this family. Na kuambia devil worship ndio the head of that family, kama uko na hiyo picha. Isitoshe hapo, tunaziweka mpaka CD zetu na tunaziuza. Unauza shetani, huuzi Yesu. Unaniambia lakini sasa hiyo picha moja tu na niliweka filamu. Sikia, ukichukua, wamama mtakubaliana na mimi. Jerrycan 5 liters ya maziwa. Halo, ya nini? Fresh milk. Si ni white? Ile dawa ya ng'ombe ya kunyunyuzia ng'ombe kupe. Inakuwa rangi gani? Ile imekutana na maji. Nikichukua kakifuniko moja. Kakifuniko moja ya hiyo dawa, kifuniko ya nini? Ya hiyo chupa. Si kanakuwa size hapa. Nikichukua kifuniko moja ya hiyo imekaa white na nichanganye na 5 liter. Itaharibu chochote? Si white ni white. Utaita nini yenye iko kwa jerrycan? Maziwa ama utaita nini?
Sumu.
Lakini simeweka kakifuniko moja hata haija change. Lakini yote imekuwa nini?
Sumu.
Na nikichukua sumu 5 liter na nichukue maziwa kikombe moja niongeze kwa hii sumu, itabadilika ikuwe maziwa.
Sumu.
So nini natawala? Shetani si mjinga. Chukueni hiyo kafili mwekeni hapo. Chukua nini? Juzi nimekuwa nikikanya kanisa ambalo nilikuwa last week nikiwaambia lazima mkae macho. Kwa nini? Tunaagiza film alafu kuna, unajua katika videos unapoona movie inasema This movie is rated P.
PG.
Parental guidance is
Required, recommended.
This film is rated 16. Hiyo ni kumaanisha si ya watoto.
Si ya watoto.
Is rated 18. May contain scenes of violence and sexual.
Nudity.
Not permitted for children under Hiyo ni watu wazima.
18.
Wewe nawe ati Yesu sijui ulipokuwa nini, walipoenda wakawa wanauawa, unaweka tu, unatuwekea filamu yenye uliona mahali ingine, unalete, unaoneka wakiwekana visu. Wewe umerate hiyo filamu yako ni nini? Umerate PG ama umerate 16 ama umerate 18? Watoto wanaona wakiua. Kesho unapata watoto wako wanacheza cheza alafu wanadungana, unasema ni shetani. Shetani wewe ndio uliweka kwa CD yako shetani. Na ukaleta wahubirie watoto. Na ukasema angalieni nyimbo za kanisa. Wewe chunga vizuri sana. Shetani si mjinga. Over 6,000 years experience. Wewe mwenyewe hujafika 100 na unaringa ati unajua yote. Wacha tuendelee na mahali tulikuweko. Hiyo picha ya Yesu kama uko nayo enda rarua, usipee mtu, choma. Nilikuwa naendelea kuonyesha hawa watu, nikafika nani? Eliud Wekesa. Ndio huyo.
Wanapoamua kusifu kwa kusakata densi,
Sio sauti ni sana.
wanajifunga kibwebwe na kuonyesha mbwembwe za kila aina.
Hii si mimi, si ni K24. Ndaonyesha tu ingine ya Citizen. Si ni vitu mnaonaga huko kwa taarifa. Mnajua nani huyo?
Kuitwa Yesu, naona si kama swala ngumu sana.
Kwa nini?
Ni kazi ya Baba aliyeniumba katika kipindi hiki kwa ajili ya utekelezaji wa kazi yake.
Yesu wa? Hata alijiita nini?
Yesu.
Makristo wa uongo.
Uongo.
Juzi wakaambiwa katika mwaka huu mwezi wa 4, tutasulubisha Wekesa. Tutasulubisha Yesu. Na watu wakachonga msalaba jokingly.
Alere.
Na watu social media wakajaa, tunaenda kusulubisha nani?
Yesu wa Tongaren.
Alifika kwa polisi ama hakufika?
Alifika police station.
You ask yourself just who is Mary Sinaida Akatsa? Well, her profile is something akin to a movie script. She was once a house help before the self-appointment to the post of prophetess or high priestess, if you like.
Mary Sinaida Akatsa naye ako na kanisa yake.
In June 1988, she would broadcast some news to her followers in Kawangware. An important guest was visiting.
Yesu.
Jesus had finally come, and the followers went into a frenzy shouting, Jesus of Nazareth.
Ni hiyo hiyo picha tu. Jesus of Nazareth.
But the man would miraculously disappear as he had come. It was Jesus, according to Mary Akatsa.
Hiyo ilikuwa Citizen, si ndio? Si mmeiona? Si ni mataarifa tu mnaona. Mimi nakusanyia tu nyinyi kuwaonyesha kwamba tunaishi nyakati za
Hatari.
Halo, tunaishi nyakati za
Hatari.
Sikia Yohana 2 wa kwanza 2, barua ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 aya ya 18 na 19, First John chapter 2 verse 18 and 19 inasema hivi: watoto wadogo, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia mpinga Kristo. Sasa tumeingia mpinga Kristo, eh? Kama vile mlivyosikia mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kufanya nini? Kuwepo. Kwa sababu hiyo twajua ni wakati wa nini?
Ndio mwisho.
Kanisa, tunajua ni wakati wa nini?
Hatari.
Walitoka wapi hao Wakristo? Verses number 19. Walitoka hapa kwa hii kanisa. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa nini? Kwa nini walitoka? Walitoka maana wangelikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sio wote walio wa Ellen G. White naye anasema hivi: we have far more to fear from within than from. Tuko na mengi ya kuogopa hapa ndani ya kanisa kuliko nje ya kanisa letu. Umepata hiyo? The hindrance to strengthen and success are far greater from the church itself than from the world. Mapingamizi makubwa ya kanisa tunayokabiliana nayo ni yanatoka ndani ya kanisa, sio nje. But how often have the professed advocates of the truth proved the greatest obstacle to its advancement? Imekuwa shida gani kwamba wale ambao wangesaidia kueneza injili na kuwa mawakili wa Yesu huko nje ndio wamekuwa wapingamizi wa injili?
Pangeni leo. Twendeni crusade, tunataka kuiweka pale kwa center hapo kwa kona. Karibu na junction nyingine nimeona inateremka hivi. Tuwekeni hapo crusade. Nani atahubiri? Elder aseme mimi nimejitolea, mimi nitapiga Bible study, wewe upige sermon, wewe upige family life. Wajitolee. Na aseme kitu tutaenda tu ni tutafute pesa kidogo ya stima peke yake. Hakuna mgeni tunaitisha, hakuna chochote, kila mtu atakuwa akikula kwake na kukuja. Hey, nani alisema hiyo? Kutatokea wapingamizi hapa ndani. Mpaka muone kweli hiyo crusade haistahili. Kwa nini? Wanakuwa hapa ndani. Hiyo ndio shida kubwa. Unaposoma Last Days Events page 156 paragraph 2 utakueleza maneno haya. Sikia, athari sasa ya wapinga Kristo ndio gani? Wamo ndani ya nini? Wamo ndani ya wapi?
Kanisa.
Wako nje?
Hapana.
Wanapinga kwanza Biblia. Biblia ikisema hivi, nao wanasema. Imagine nilisikia mhubiri, pastor wa kanisa letu mahali fulani, sitanukuu ni wapi. Mimi sitanukuu watu sasa hapa. Lakini nitakuwa wenye lazima niwaonyeshe, nitawaonyesha hapa. Lakini wale wengine wa kuwanukuu sitawanukuu ni nani. Imagine anakuja anasema tena kwenye makambi. Sina mwaka mwingine, hii mwaka alikuja akasema ati Genesis mwanaume na mwanamke waliumbwa safari moja saa hiyo, na akasoma Genesis 1:26. Mwingine akataka kumwambia unajua mwanaume ndiye aliumbwa kwanza alafu akalala. Akasema no, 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 no. Hiyo ni explanation nyingine. Mwanaume na mwanamke waliumbwa safari moja. Pap. Yes, ni kupinga Biblia ama mnaamini hivyo?
Hapana.
Wanapinga nini? Na sio hiyo, kuna mifano mingi mingi wanapinga Biblia. Ukisikia mtu anaenda, and that is why lazima usome Biblia yako. Hebu mtu anisomee Wakolosai 3:16. Ni nini unajaza kwa akili yako? Kuna mwingine anaweza nipatia lineup ya Arsenal ama Man U ama Liverpool. Ananipatia mpaka wenye wako kwa reserve, mpaka ni nani aliumia juzi, nani ako substitute, nani goalkeeper, walinunua nani na walinunua na pesa ngapi, nani aliquit, coach ni nani na kwa nini walifire huyo mwingine. Wanaweza nipea hapa, lakini niambie mtu simama unipatie tu memory text 10. Saa hii kwa nyumba kwanza ule mwenye aliharibu ni ule mdogo. Alianza kufundisha Genesis chapter 1 verse 1 in the beginning. Alipoishika hivi, haya memory text. Akawa anasoma, akawa anaacha ile alikuwa anasema, akaanza kusoma hiyo Genesis. Aliposema hivyo nikaambia wengine wote, no Kikale, no Kiswahili, English kila mtu. Sasa ile wale wakubwa tukiendaga hivyo. Inaenda ikifika wa mwisho ni mama yao, alafu mimi nafunga chapter. Saa zingine nasema hiyo tulikuwa tumesema jana ama tulisema asubuhi, sema nyingine. So kama hujui more than one, si utalala. Lazima tusonge tukisonga. Inasema nini?
Nasema
Neno la Kristo.
basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula.
We, unasoma chapter
Wakolosai 2
2. Na nimesema chapter?
3.
Exactly, wewe ndio unanisikia. Waambie nimesema ngapi?
Colossians 3:16.
Kama kuna kitu wewe nidanganya ni aya. Hii ni bedroom yangu, unidanganya kwa bedroom. Wewe si ujaze hii kitu hapa. Juzi nimekaa na mtoto mwingine pale kanisani kwetu, tumeenda crusade nyingine hapo ya kanisa jirani. Walikuwa wamesema mkuje, tukaenda saa 8 hivi baada ya kumaliza vipindi vyetu saa 10 hivi. Nimekaa hivi, nikapatia nikaona msichana, sishike Biblia yangu kaa naye. Saa ile tunaendelea hapo hivi, ule akitaja Biblia na mimi naanza kuisema vile inasema. Msichana naye angalia. Akaniambia, kwani kila kitu unajua? Nikamwambia sijui kila kitu, lakini najua Biblia. Kidogo, ingine, kidogo ingine. Mpaka akaniambia kwani hii scripture yote? Nikamwambia soma hii, nikamwambia sasa hiyo wasome hiyo aya yenye unataka kusoma. Hii ni kitu yenye inastahili ijae hapa. Wewe team up ya line up isijae. Usijue ati gani inaweza shinda, niweke bet ati haitaungua. Itaungua na utaungua. Wewe weka kwa ndege, itapeperuka na wewe na ienda na akili. Kwanza iendagi na pesa peke yake. Elder, kama kuna elder hapa yeyote, una bet. Kesho ingia bar, enda kunywa leo, ukunywe kabisa mpaka kwenda na magoti na utafute malaya. Hakuna haja kujidanganya hapa. Wewe ni worse than an unbeliever. So tayari uende uharibike ndio useme ngebela nini ngoja to enjoy mwa. Yaani uchome ukiwa umeenjoy dunia kuliko uenjoy kidogo ya siri siri, unaenda unabet huko na hujafanya wasiwasi uchomoe tena.
Sasa hujaenjoy na ulijidanganya. Si heri uende uenjoy kabisa dunia ndio ukichoma useme yenyewe nilienjoy dunia mpaka ikajienjoy. Kama penye bado uko beti, tubu na uokoke na ujaze kitu kingine hapa. Wamama msijaze vitina na Afro Cinema na hizo soap operas. Kwanza nyinyi mnaenda TikTok, mnajaza mpaka TikTok, unajua nani siku hizi ana trend. Nasikia ati sijui huyu mama alikuwa ameolewa na sijui nani, akaolewa na nani. Yaani unajua hiyo vituko vyote, si ujaze zingine 3:16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Likae kwa uchache tu ndio uweke vitu vingine na siasa na kadhalika ndani ya Mungu. Mwingine anachanganua saa akiweza kukuambia vile Ruto anaweza shindwa ama akashinda this second round ama first round peke yake. Utashangaa kwani walikuwa na nini? Waachana na hiyo, jaza nini? Neno la Kristo na likae kwa uchache.
Kwa wingi.
Kwa Kiingereza napenda let the word of Christ dwell in you richly. Rich. Become rich in word. Wacha nisiwe na pesa lakini nisikose neno. Ama yako inasema nini?
Inasema let the message of Christ dwell among you richly.
Rich. Kuwa tajiri. Kwa nini? Kwa hii maneno.
Neno.
Turudi mahali tulikuweko. Wanapinga roho ya unabii. And that is why siku hizi unapata haifundishwi. Kwa sababu wakikuja hapo katikati wanaanza kusema hii vitu, wacha watu wasome Biblia peke yake. Utaelewaje? And that's why uko na lesson, kwa sababu ni unataka explanation more. Tuko na roho unabii, lazima upate explanation more. Tupate usonge pale. Lakini wanapinga hao wapinga Kristo. Sikia, samahani, nirudi kidogo, nimeharakisha. Wanapinga taratibu na kanuni ya kanisa. Halo?
Yes.
Nani Elda, uko na kanuni? Edition gani? Uko hawa ya 21 hata iko? Uko naye? Kila mshiriki, si elders, kila mshiriki nunua yako. Watu wakikuja wafanye vitu hapo na yes SDA, mmeanza kutuzidi. Wewe elder hapo umezidi. Na unajua wenye wako na si kanisani ni washiriki. And that is why hata muende board mzungumze vitu kisiri. Hamutapitisha mpaka mlete kwa church business meeting.
Business.
Sisi washiriki tupiti. Mnasikia viongozi? Mko hapa? Msiende kupitisha vitu kabla business haijapitisha. Lazima tukuje tuone business minute namba ngapi ilipitisha vitu. Nani anapitisha? Mshiriki. So mshiriki, mkiona upuzi inafanyika na hujasoma Biblia roho nabii na hujasoma kanuni, utachelewa. Soma kanuni. Juzi mwingine akakuja akasema tunataka kuchagua wamama wawe viongozi. Nikasimama peke yangu nikaambia, hiyo mlitoa wapi? Nilitoa roho unabii size hii, pages kadhaa. Na ujue nimetanguliza Biblia nikafuata roho unabii na nikafuata kanuni. Mwingine akaniambia najua kanuni katika inasema church leader. Nikamwambia very good, umesema church leader. Page ngapi? Sijui ni 87 ama 57, najua tuko hapo. Nikamwambia twende, sasa nakupea page mimi mwenyewe. Akaniambia hii kitabu ilitoka juzi na umejua iko page ngapi? Nikamwambia twende hiyo page. Akasema church leader. Akaniambia twende soma. Kama hakuna mwanaume hata moja ambaye ana qualification, Biblia inasema nini? Unatoa kwa the next church. Kama katika hii area yote hakuna, unachagua church leader. Atayefanya gani gani hajasema ni mama. Nikamwambia na wewe unatoa wapi na hajasema mama? Kitu ya kwanza, hasimamii church board, hasimamii business meeting, hasimamii meza, hasimamii nini? Wenye kupitisha ubatizo. So unachagua afanye nini? Ni Sabbath school superintendent anawakilisha tu hiyo area, ni Sabbath school superintendent mwenye tu atakuwa akiongoza, bora ibada ifanye, lakini kanisa litaimport mtu kutoka mbali akuja kwa church. Nikamwambia twende tu word by word. Akakuja akaniambia yenyewe hapo tulikuwa tumeenda wrong. Usipochunga, usiposoma kanuni utaharibika. Jambo lingine utajuaje ni mpinga Kristo? Anapinga wachungaji. Mwaone bagule. Mwingine aliambia pastor huku kwetu, Bometist. Kwanza maoburene pastor, hata sikuite nini?
Pastor.
Heshimu ya mafuta, usiheshimu mtu, heshimu mafu ya Roho Mtakatifu yenye iliwekwa na Mungu pale. We bagule, bagule. Ngotija sana kewitege. Alafu najua bagule wakikale hawataniani, lakini amwambia ile mahali imefika tutatania, na wanapingania uongozi ambaye pastor amesema hii kitu Nimesema itakaa hivi na ni final. Na ametumia Biblia na kanuni ya disciplinary. Na kwa sababu yako na ushawishi, na walihama kutoka kanisa A wakaenda kanisa B na wakaanzisha kwaya yenye haina miguu na majina hawajatransfer na wanataka kurule over na kutake over the district. Pastor akasimamishia kwaya na akaipiga marufuku na akawapiga marufuku kutoingia kwa ile kanisa, warudi kanisa yao. Kama wanataka waende waongelee wakiwa kanisa yao, waite pastor wasio difference kwanza. Hey, akaambia pastor, my friend, ilikuwa Sabato. Hiyo district gathering iliharibika, tukaenda nyumbani tumekasirika. Mimi nilikasirikia kitu kimoja, unaongelesha pastor kama nani? We ni nani? Huyu mtu ametiwa mafuta na Mungu. We ni nani? Mimi ndio nilikasirisha na nikaenda nyumbani. Sunday nikajitayarisha, nikafua nguo na hiyo wiki yote nikamaliza kazi ya nyumbani. After Sabbath, Sunday ya pili nilikuwa naenda makambi. Luckily enough nilikuwa napita hiyo route ya kuna kanisa kwao. Nilisikia hiyo Jumapili hiyo mzee alikuwa anakata tu kuni hapo Cyprus tu. Kakijiti kakaruka hivi, kakamgonga hapa tu katikati. Kijiti ya Cyprus, kwani Cyprus kwa na shida tena kijiti ikakwarusa ngozi hivi. Siku ya pili yake Jumatatu ikafura. Jumanne wakatoa usaha. Jumatano mguu ikaanza kufura hiyo yote chini. Alhamisi mguu wote ukawa umefura. Ijumaa mzee amekimbizwa hospitali amekufa. Napita Jumapili nakuta watu kanisani kwao, ni nini mbaya? Mzee fulani alikufa, tunafanya nini mipango. Nimeenda kambi, ilibidi kwa sababu kambi haikuwa mbali, ilibidi siku ya Wednesday ya kuzika tukakuja tukaenda kwa mzee, tukaenda kushuhudia. Waacha kuchezea wachungaji. Sikia, wanaingiza vitu kwenye ibada. Na vitu vigani hizo nitazisema tena, nitaziorodhesha. Vitu yenye naingiza ibada nini? Waadventista wa Sabato wanaimba twenenda Zayuni. Walikuwa wanaonyesha mikono, lakini wa siku hizi wameingiza uchafu, wapinga Kristo. Twenenda Zayuni. Alafu wanaimba twenenda Zayuni. Unashikia nani ujinga? Endeleeni kwenda na miguu hivyo, endeleeni kabisa, mtaenda, mwende mpaka mfike hata nini? Endeni mpaka Eldoret mkienda hivyo. Tuenenda, endeni mpaka mfike Burugu, muende mpaka Nakuru. Lakini sisi tuenenda Zayuni yetu, tutanyakuliwa, tupae tukienda. Wewe endelea. Tuenenda, enenda, wewe enda. Sisi tutapaa. Wewe ukienda yako. Tunatembea kifua mbele. Hiyo ni ujinga.
Wasema
Peleka hizo dances huko kwa shetani. Wewe ni mpinga Kristo. Ati alafu unatuambia kwetu ukifanya hivi unaita nini? Wamama ukifanya hivi unaita nini?
dogi.
Haya. 1 2 3 twende. Chakutu. Hiyo ni yako. Peleka hizo vitu kwenda ita shetani na umba zake huko. Sisi tunataka kumuita Mungu. Tulikuwa tunaimba 1 2 3. Chakutumai. Hii yenyewe ni mnafanya fanya hivi saa hizi mnafanya nini? Alafu sasa utoitoa kidogo. Wewe hiyo peleka Jumapili, wacha kutuletea hapa. Wewe mpinga Kristo wewe. Sasa nataka kutoa baadhi ya mifano. Kesho msije mkasema sikuwaonyesha. Ndio hiyo. Wa kwanza ni huyu. Mnamjua?
Yeah.
Alikuwa mhubiri mzuri sana na akafanya mihadhara, lakini sasa anasema nini? Sikia maneno ndio niite mpinga.
Alizaliwa aje? Nilisema nikatoa mfano kama vile Mungu alivyomtoa mwanamke ndani ya Adamu, hivyo hivyo ndivyo Yesu alivyotoka ndani ya Mungu. Ila alitoka kwa hapa ama alitoka kwa hapa, alikuweka, hakuweko na alipatikana.
Ati? Hiyo iko kwa Biblia gani? Amesema nini? Nimesema Yesu alitoka kwa Mungu. Vile Hawa alitoka kwa mwanaume.
Mwanamke.
Kama alizaliwa kupitia hapa ama alitoka huko ama ile mahali ingine watu wanadamu wanatokaga. Hiyo si ni ujinga, hiyo iko kwa Biblia. Hapo mwanzo kulikuwa na naye neno alikuwa kwa Naye neno alikuwa Akatokaje?
Neno. Mungu. Mungu.
Haya. Sikia mwingine akiongea juu ya family life. Nataka kuwatolea tu watu wenye mnawajua. Mnamjua huyo?
Marriage is not for happiness.
Mokoro.
If you want to be happy, remain single. That is free advice.
Haujamsikia vizuri.
If you want to be happy, remain what? Single. Because the minute you enter upon marriage, happiness is not for the man and wife. Happiness is for the children.
Marriage is not for. Wangapi wameoa na kuolewa? Weka mikono juu. Najua hawa wawili hawa sitawaongelesha kwa sababu hawajui. Wamama wenye wamezeeka, kina mama zetu pale. Marriage is not happiness. Usisahau, kwani nilikuwa nimeondoa? Wewe sijaiondoa. Marriage anasema is not for happiness. Mami boiboiyet katunisiet mama. Mama, hakuna furaha, ati furaha ni ya wanani?
Single.
Na Mungu anasema alianzisha kitu cha hiyo ni kupinga nini? Na si mnampenda na mnamfuata kwa TikTok, si mnamfuata? Nimweke zaidi ama nimwanike zaidi?
I submit to Mokoro for the happiness of our children.
Eh?
He does not love me for his happiness.
Eh?
He loves me for the happiness of our children.
Ati anasema nini? Na ndio si mnamsikiliza? Ndio nikasema wanapinga mpaka Biblia. Yaani mtu ako na taabu zake, alikataa kunyenyekea, akuwe mke mzuri mwenye kutunza mume. Anasema hata huyo jamaa hanipendi, ni vile tu anapenda watoto. Na anakuja anahubiri kwa pulpit tena, na anapendwa na watu wengi. Juzi alisimamishwa. Mimi nilikuwa nafuata hiyo kitu. Nilipoona amesimamishwa na barua ikatolewa, nikapigia pastor mwenye kusimamisha. Tap. Sisemi majina, si mnajua ni nani, hata alikuwa amesaini hiyo barua, mimi ndio nilimpigia. Kaniambia mtumishi akiwaacha tu. Hiyo kitu yenye amefanya, hiyo ni yangu na yeye tuliongea. Baadaye nikaona ako reinstated, akarudishwa. Akakuja, sileti hiyo film hapa. Akakuja akasema, walinitoa, walifikiria mimi si mtu wa maana. Mlisikia hiyo kitu? Pride ama si pride?
Pride.
Na hao ndio watu tuko nao. Nimemalizana na hao example check kidogo. Acha tuende kwa imbaji. Najua leo mtaniamkia. Mimi nitamaliza niende kwetu, nijipange. Mimi sitaki kukutumia kama mfano, nilikuwa nimekutumia saa zile. Yaani mkivaa kama huyu, chura itawakula. Mvae tu hivi free, free nguo free na ni ya maana ya huko chini. Kwani lazima mtuonyeshe na matako? Vile mumekaza, vile suruali imekaza, alafu mnatuimbia mkitufanyia hivi. Tena hamtaki kukaa hivi, mnataka kukaa hivi sikigirine kile kaibwa kote. Kilionje? Huko ni chafu imejaa, tufanyie nini? Okoka, sisi wanaume tunataka kwenda mbinguni, msituletee uimbaji wa kishetani. Alafu wanaume mnakuja mnataka kutufanyia hivi, alafu mnafanya vituko kama huyu. Hii timu si hii si mnaijua? Walikuja hapa Kericho wakakuja pale Sunrise. Nikafikiria tunaenda kuona waimbaji mzuri. Wamekuja na basi mzuri kubwa mpaka wamechora majina yao. Seventh Day Adventist, sitaki kutaja jina, si mnawajua, sikia. Vile angalia vile wanaimba. Ujinga. Na hivyo ndio walikuja kufanya Sunrise. Naenda huko hapa tuna conduct. Wewe njoo kuna uketi kama unataka kuona. Mnaimba nini? Ni mugithi ama nini? Hii ni kuku dance, endeni muimbe kwa bar mkivurutana hivyo na kufanya hivyo. Alafu mnashangilia. Pelekeni bar. Hiyo hamjatosheka, acha turudi wa mama, msiseme sikuambia. Oh, lokta hiki kile sikikine. Unataka tuone nini? Vaa vizuri.
Nyuma.
Hawa ni wapinga Kristo. Hata muende muambie mimi nimesema. Kama bado unavaa hivi, wewe ni mpinga Kristo. Ni nini unatuonyesha? Ni nini hizi? Hii ni nini unatuonyesha hizi? Si ni nyewe ndio nyimbo naimbaga? Hii ni wapinga Kristo, mimi nimesema. Alafu mnataka kwenda mbele tena mwanze kuturudisha reverse. Ne tukuchu warui. Ni nini mnatuonyesha? Tena mmepasua nguo ndio hizo. Tena mnataka mrudi nyuma ndio tuone. Alafu tuone nini huko nyuma? Ni nini tunaona huko nyuma? Mnarudisha reverse nini? Kwanza kikale ni tabia mbaya kwenda mahali ukirudi na nyuma hivi. Ama ni aje? Hiyo ni kwa Mungu, hatutaki. Pelekeni kwa shetani. Ingine ni hii. Wanaume tulianza kuona wasichana wanaanza kuvaa longi zetu, wameanza kuvaa malongi mpaka kanisa.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Hope Channel.
Mimi nilipiga kwa TV tu, ni vile sasa sijui kwa nini leo kitu haikukaa clear.
Ni Hope.
Nilipiga pale ikiwa inaonyesha. Sikia. Nilipiga kwa TV, unaona hata TV tunaonekana. Wamevaa nini?
Aya.
Aya, ilionyeshwa kwa TV yetu, si ya kanisa lingine, si ya Jumapili, ni ya SDA.
Nani? Mwanaume.
Na wacha hivyo, hata katika makambi yetu wanakuja, ndio hawa. Nyuma yeye mara mtu anavaa.
Ah.
Lakini pastor mumeita pastor, chief guest. Hii ni kanisa gani? Na amevaa nini? Happy Sabbath brethren, hallelujah. Wapinga? Wacha sasa niandikia kidogo kwa vijana tupatane hapo kidogo. Kwanza ninaanza na Master Guide. Alafu nifuate Pathfinders Day. Alafu nifuatane na harusi. Tumalize kesi. Sikia. Vijana wenye wamemiss dance. Tokeni kwanza sasa tuwaone hapo nje kile mnafanyaga. Master Guide. Watu wengine wenye wamemiss dance. Wapinga? Induction sasa. Induction, siku ya induction. Tena wanatuletea tu wachungaji Biblia mbele. Ukiniletea kama inafunga hiyo kanisa. Mtafungua nikienda. Lakini hiyo siku
Ni lady ama nini?
Msichana na longi.
nitajipeleka mbele, amutanipeleka na fukuza kila mtu.
Eh.
Hiyo hawa wote. Nawafukuza. Umesuka nywele mwanaume ni vitu unakuja utatufanyia hapo mbele ni nini?
Ah, ni mwanaume.
Nakata hiyo kwa jina la Yesu. Ni mwanaume. Sikia harusi. Hivi wasichana tuna ne chi kwa ruila gochu en harusi kero. Angalia. Hii ni nini?
Eh.
Angalia. Na sisi wanafanya kiwanjani wazazi. Tumejaa kwa jukwaa tukingojea wazazi. Na vijana wetu wanatufanyia vituko kama hiyo. Mkome wapinga Kristo kwa jina la Yesu. Sikia mifano katika Biblia. Katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 8 anasema hivi: na kama vile Yane na Yabre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Hebu alainisha. We utagongwa. Ongea juu ya hii nguo. Kwa wanakwaya utakosa mahali pa kukaa. Ni watu walioharibika haki, wenye wanapaka makucha, waambie ni ushetani. Oh, na niliongea juu ya nywele. Unfortunately sikuweka hiyo kitu hapa. Uone vile zinatoka kwa devil worship. Real devil worship. Ni nywele za ukweli, sio za farasi ile mlidanganywa. Ni human hair. Zikiwa Kenya zinaitwa Abuja, zinaitwa Niger, zinaitwa nini? Mnajifanya hamjui. Zikiwa Nigeria zinaitwa Nai, zinaitwa Mombasa na kadhalika. Lakini zote zinatoka mahali moja, zinatoka India. Devil worship. Na hiyo kitu nilitoa wapi Citizen? Unfortunately sikuiweka hapa saa hizi. Lakini nasema nini? Tafadhali kina mama, we, si mko hapa? Kusuka na kusuka watoto. Hizi bangles mnavaa, vaeni sana. Ningeongea juu yake, ningemshangaa sana. Muone vitu ambavyo tunampinga nazo Kristo. Unaweza kuwa unaomba Mungu miaka nenda haufaulu for only one thing. Bado kuna kitu shetani alishikilia. Mungu akitaka kuleta baraka anazuiwa. Na kama nilivyosema tukiwa na wazee wengine hapo nje wawili watatu, nikasema kama kuna kitu Mungu anachukia, wacha hata uasherati. Waabudu sanamu. That is the worst thing. Mungu anakupiga direct hata si kesho. Ukiona ufanikiwi, angalia ni misanamu gani. Wazee msiniangalie na vijana wenu wanavaa mwarisho. Mzee, unaelewa mwarisho ni nini? Longi yenye inakaa kama, unajua mwarisho ni mtoto amejichafua. Alivaa pampers, alipovaa pampers ikachoka na imejaa uchafu ikateremka chini. Si hata nikivuta yangu haiteremki, ndio hii. Haiteremki, lakini yao imeteremka imefika hapa ni kama imeloa pampers. Yaani suruali ngo ametongeta.
Yaani alafu ndio ubadilishe na babako na mamako. Sababu mwanaume mzima longi imefika hapa na unatembea na unatembea tu niko raha, ati umechanuka. Umechanuka ama wewe ni mtoto umechafuka? And that is why wasichana wakikuona hawakupea heshima kama mwanaume mwenye ako na nguvu. Mabure murenik kole icherere. Wanaanza kuita baby, alafu anafikiria amependwa. Babes, yani cherere kwa Kikale. Bure kabisa. Tutaponaje nyakati hizi za hatari? Msije mkasema sikutoa suluhisho. Yohana 15 aya yake ya 5. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. So solution number 1, kaa ndani ya Yesu. Ambia Yesu, nitakaaje, nitakulaje, nitavaaje, nyimbo zangu zinaendaje? Saa hii ukikuta hata watoto wangu nikiwawekea wimbo, daddy ni nini? Toa. Kala hata kale katoto wangu kanasema, baba hebu sikia boda inapita. Huyo jamaa si atachomwa moto. Anajua mpaka ananiambia hiyo wimbo si ni mbaya. Ati tingililing tingililing tingililing. Saa hii tuchukue hizi nyimbo nini zenu mlete tugonge hapa. Tucheze nyimbo moja kwa moja tukicheza hapa na tuweke sauti. Unapata mtu amekaa karibu na simu anapiga isonge. Kwa sababu anajua yenye itakuja hapa. Si unajua hata wewe. Ni gani unasikiliza? Unasikiliza vitu za shetani, una promote shetani ama una promote Yesu? Promote Yesu ili upate kufaulu. Kaa ndani ya Yesu. Vitu vyako kaa ndani ya Yesu. And that is what tulisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 10. Mtaenda na nani? Tutakwenda na watoto wetu baada ya kumaliza familia. Akasema na ng'ombe. Meaning na mali yako, hata gadget zako lazima zitembee na Yesu. Kama mimi saa hizi, hii ni ya Kiswahili ya kutembea, kuna ya English ya kutembea. Kuna yenye iko kwa ofisi inakaaga tu ofisi, mtu akikiingia anajua hapa kumeharibika. Hakuna story mingi. Kuna ya meza. Na ukikuja sikupea hata moja, kuna ya meza. Sasa ukikuja kwangu kwa meza pale, utaipata haiondolewi. Ilete chakula 100 inakaa, inasongezwa tu kwa kona. Kwa sababu saa yote kitu kikikuja nataka kusoma, mtu anaweza nipigia simu ni kufanya tu hivi na kuendelea kusoma. Hiyo inakaaga hapo. Either ikae imefunguliwa nusu ama ikae imefungwa na iko na zip, na hiyo zip sikumbuki ni mwaka gani, imekaa kama zaidi ya miaka 20 sijawahi ifunga hiyo zip. Hiyo ukinitoa ujue nimeenda naye crusade, ni kubwa ya Kiswahili. Hiyo ukisema tu kitabu cha Mathayo, nikiangalia tu hivi na niguze hivi, kitabu cha Mathayo sura ya 10, kidole inakaribia. Kama sio 9 itaenda 11, so itakaa hapo karibu. Pastor mwingine tulienda nikiwa Nairobi pale akasema nataka mtu akunisomea, nikamwambia nakusomea. Ukaenda nikamwambia speed yenye unataka tutaenda. Unaposoma katika kitabu cha Isaya sura ya 8 ni kufanya hivi na kufanya hivi, mstari wa 18 inasema, akaniangalia. Baada ya kumaliza akaniangalia, na hii kwani hii kitu alikuwa ameshika hizi verses? Ni Biblia imesomwa. Siku hizi suruali hiyo hata ukifanya nini hauwezi enda naye, utaenda na hizi na hizo. Hiyo imesomwa mpaka ikasomeka. Nasema nini? Jaza, jaza huyu Yesu, jaza yeye. Kama vile nilikuwa nimesema hii ni bedroom. Jaza. Mtu akipita hapo, mimi nilisoma Biblia kwa nia tatu tu. Jambo la kwanza, nilikuwa nimeambiwa nikiwa youth, mdogo mdogo tu pale primary, nikaambiwa ukisoma Biblia nzima unarukwa na akili. I hope mnaniona nimerukwa, si ndio? Wakasema ya pili, Biblia ni msitu. Ukisoma unapotea ndani. Nikasema acha niende nipotee. Jambo la tatu, nikaambiwa Biblia imejaa errors. Ukisoma tutachanganyikiwa. Nikasoma nikitafuta errors, nikasoma nione kama nitakuwa wazimu, na nikasoma kama nitapotea sitafika mwisho. Nikaanza Januari tarehe 1 mwezi wa kwanza. Nikaanza Mwanzo sura ya kwanza. Disemba tarehe 31 nikafunga chapter. Nilikuwa nimemalizia Kiswahili. Nilinunuliwa hiyo Biblia kubwa ya Kiingereza ya Kiswahili ikiwa shilingi 100. Hiyo ilikuwa 1992. Mama akasema huyu jamaa ni msomi, asome Biblia pia. Akaninunulia. 1992 ulikuwa wapi?
Miaka 2.
Nauliza tu watu wakubwa, na wewe?
Nilikuwa shule.
Ngapi? 2. Elda ulikuwa ngapi?
Hiyo nilinunuliwa kwa sababu nilikuwa naingia class 8 1992. Nilikuwa class 8. So umeona at least nimekula chumvi kidogo. Najua shida tutakaa alafu mwanze kuona kale ka kijana kalikuwa kanaringa sana. Watoto ninaonyesha ati nilinunua shilingi 100 ananiona daddy. Hiyo receipt yake niliipini nyuma mpaka sellotape ikaisha, nikarudi nikaweka ingine mpaka sellotape ikaisha. Sasa kana hangingi tu hapo hivi mpaka yani kiko sama. Imechange mpaka color, lakini bado naivumilia ikae hapo. Ndio watoto wangu wananionaga. Hapo mbele siku ile nilikuwa mwerevu wakati nilikuwa tunapiga ile passport photo size ya form 4. Nikakuja nikaibandika hapa mbele. Nilisema baba ika kidogo kadogo nikawapi na mimi ni mimi daddy. Yuko wapi nikiwa secondary?
Kama hii.
Eh, very good. Hizo unaona mwingine ako na akili. Watoto watajua mengi. Yes. Nasema nini? Nikaamua kusoma Biblia. Si ni yangu. Nilipomaliza nikachukua King James Version. Nilikuwa kwanza na Gideon's. Nikasoma Gideon's kakapungua. Kumbe ni kadogo. Nikastukia nimemaliza mpaka Psalms and inakuwa na Psalms na Proverbs.
Proverbs.
Nikamaliza hiyo nikaona hiyo sio kitu. Nikanunua sasa yangu ya King James ambayo nilipea mke wangu. Hiyo nikasoma from Revelation to inaitwa Genesis to Revelation.
Genesis to Revelation.
Nikamaliza hiyo, nikasoma ya Kikale. Nataka kutafuta hizi errors. And that is why ninakwambia, wewe soma vinye utasoma, mimi nitajua hapo hujasoma Biblia. Saa hii ukisoma na uniulize ni version gani, my brother, hiyo nitakwambia ni NIV, mwingine asome nikwambia ah, hiyo ni KJV. Hiyo ni New King James. Hiyo ni New Living Translation. Kwa nini? Nataka kujaza huyu Yesu, tukuwe na uhusiano na yeye. Hata uninyang'anye kila kitu, uniambie saa hizi hubiri juu ya topic fulani. Mimi naambia tu Baba, imefika saa zimwage. Si nilikuwa nimezisoma, naambia zimwage sasa. Let the teaching. My friend, nitatoa scriptures pale. Nilikuwa nimejulikana mpaka nyumbani hizi masherehe sherehe. Ati mimi nani hapo hapo? Watu mwana Jona mahali nita yeye. Nasimama tu naangalia umati, Bwana asifiwe. Jambo. Sasa nasalimiana naambia Mungu connect. Akiconnect tu ninaanza. Na wengine anakuambia unakumbuka hata Bartimayo katika kitabu cha Isaia, venye Bartimayo alimwambia Yesu. Na sasa anasema mbele ya watu na ni pastor hitajika wa kanisa X. Nikakuja nikasema yeah. Oh, samahani, alikuwa amesema kitabu cha Isaia iko kitabu cha fulani versus fulani, na nikamaliza. Sikutaka kumwaibisha. Nikasema oh, alikosea tu, ali miss the slip of the tongue. Nasema nini ndugu zangu na dada zangu? Tafadhali tujaze Yesu ndani ya mioyo yetu. Hii dunia ni fupi na inaelekea mwisho. Kama Yesu alitabiri na ndio hizi zimekuja mpaka ndani ya kanisa. Si mnaona sasa kitagi yenu ni mbono. Tulikuwa tunasikiza huko nje hii. Sasa imefika wapi? Sasa unangoja nini? Unangoja kengele? Wewe brother, ati nitaruka juu ya dirisha nipitie kwa mlango. Ruka. Unaruka tu hivi mlango wa rehema unafu. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. Kimbia, usije ukajikuta umechelewa. My friend, dada, nebo ako na things. Ati aliniambia tu, ati wewe usijali, tutakuja kwenda na wewe hiyo SDA, utalilia chooni. Hakuji. Yesu angelitaka tu angesema, basi enendeni kote ulimwenguni mkioa, mkiwabatiza, warudi kwa jina la Baba na la Mwana na la. Alisema hapana, endeni mkahubiri habari njema. Atakayeamini, kumaanisha hata ukihubiri wiki 5 kuna nyatakata. Atakayeamini na kubatiza ndiye ataokoka. Mwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, niko nanyi hata mwisho wa dahari. Lakini kuoa hajasema hivyo, enendeni kote ulimwenguni. Akasema Genesis 24, enda mpaka nyumba ya baba yangu kwetu kule kwa familia ya Laban, umuoze mwanangu Isaka. Usipopata huko usitafute kwingine. Akauliza na yeye msichana akikataa, wachana naye. Hiyo hapo imeondoka. Enda mpaka kwenu kwa familia, wa SDA ni wengi brother. Ukikosa hapa njoo GK Main. Kuna wengi huko. Ukikosa kuna Kericho District.
Kericho Central District kuna makanisa kadhaa. Tuko na Matobo, tuko na Mlimani, tuko na Mjini, tuko na Main, tuko na Media, tuko na KCC yenyewe. Utakosa ukishindwa mpaka Sunrise District iko na kanisa moja iko hapo. Ukishindwa kuja kwa Kericho Station. Tuko na makanisa kadhaa tutakutembeza. Ikishindikana nikupeleke kwetu kule kwa Ukale. Unajua Kipsigis si hapa, Kipsigis ni Bomet. Kuja huko Kipsigis mahali bado tuna watu wanahitajika. Watu wanaogopa tenge yani ya tenge. Wanaogopa. Mtu afanye dhambi na akuja kanisani bado anaogopa kuja huku uchukue msichana innocent ukikosa hapa. Sister ukikosa hapa kuja uchukue wanaume innocent, wanaogopa dhambi. Akuja aseme Bwana asifiwe, happy Sabbath na amefanya hivi. Hakuna. Akifanya akuje kanisani anaogopa. Mpaka mwende mumhubirie huko abatizwe ndio arudi. Wanaogopa dhambi. Kujeni huko mkikosa. Na huko tuko na Mulot District ambaye ni district langu la nyumbani. Iko na makanisa kadhaa. Ukikosa huko tukuje tukupeleke kabisa the entire the bigger Kimogoro district ile ya zamani. Iko na wakale wamebobika, wamekomaa tena kwa neno na wani wakulima. Kujeni tuwaoze huko. Haleluya. Wacheni kuibana. Ingia ndani ya tutaponyaje nyakati hizi za hatari? Wakolosai 3:16 nimewasomea. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema. Wapi?
Mioyoni mwenu.
Sasa utaimbaje? Utaimbaje wimbo? Unajua sasa siku hizi vijana hawaimbi. Wakiwacha nichukue wimbo moja. Twapanda mapema na mchana kutwa. Hiyo unaweza imba kwa moyo. Twapanda mapema iko kwa moyo. Na mchana kutwa. Lakini ya vijana hebu sikie kama utaimba kwa moyo. Twapanda mapema na mchana kutwa mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa. Hiyo utaimba na moyo kweli ama unataka mpaka vyombo viongezwe? Chagua nyimbo mzuri, jaza neno la Mungu ndani ya moyo. Jaza hiyo neno. Jaza kabisa, unatembea unatembea na neno. Unajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Nastahili hivi, sistahili hivi. By the way, hata chakula ni vizuri mlipika githeri. Githeri iko kwa Biblia. Unajua hivyo? Ai, huyu amesema hapana, haiko kwa Biblia. Wewe unajua githeri iko kwa Biblia? Na wamama mkome kulisha wanaume mchele. Mchele si chakula. Hiyo ni chakula ya wamama na watoto. Lakini kijana akianza kufika miaka 15, 16, koma kulisha hiyo mchele kama unapenda hiyo mtoto. Utaniona baadaye nikuonyeshe kwa nini wanaume wanapenda chapati, iko kwa Biblia. Kwa nini githeri inapikwa kanisani? Ni kwa sababu iko kwa Biblia. Iko. Na maji, kwa nini tukunywe maji mpaka nasema iletewe ni leo? Ni kwa sababu tuliambiwa tukunywe maji ya kutosha. Na usingojee ukuwe na kiu ndio ukunywe. Yaani hiyo ni neno la Mungu. Haki ni tamu. Wewe umenikodolea macho sana. Soma 2:25 Yeremia. Ehe. Soma haraka haraka. Haiko part of the topic. Si usome, imekosekana hata hakuna mwenye ako na simu. Hata Kikale si msome mami Yeremia 2 mamu. Yaani hata ukiona tunavaa kiatu brother ujue tuliambiwa na Biblia. Kwa nini hatutoi viatu kwa misikiti kama hatutoi kwa kanisa kama misikiti wanatoa viatu? Si tuliambiwa tuvae. Ama unafikiria nilivaa viatu bure? Si ni Biblia iliniambia mimi nafanya kenye Biblia iliniambia. Kwa nini wanaume nimevaa longi? Iliniambia vaa trouser longi. Ama unafikiria haijaniambia? Unajua shida mnasema ati mwanaume asivae ya mwanamke mwana. Imesema mpaka longi. Ningekuwa na muda ningefundisha hiyo lakini si leo. Brother, soma. Hakuna mtu amepata hata version yoyote, hata lugha yoyote.
Zuia mguu wako Usikose kiatu.
Usi? Ati nisikose nini?
Kiatu.
Alo ndani ambayo yebo yebo. No jomba silingo no. Al nunua kiatu bora mguu yako isikose nini? Endelea.
Na koo yako isiwe na kiu.
Yaani usingoje mama mzuri anasema hii mtoto amelala sana, acha nimwamshe anyonye ama aku. Huyo ni mama mzuri. Mama mwingine anasema kata kurudi, kama ina. Huyo mama si mzuri. Alale, aache mtoto alale. Vile vile mtu mzuri ni yule hangoji mtoto huyu wako alie. Anampatia nini? Koo lako isikose maji, isipate kiu. Si ndio? Ama inasema nini Kiingereza?
Do not run until your feet are bare.
And your throat is dry.
Usingoje ikuwe thirsty. Nimemalizana hiyo. Nilikuwa ninaongea jaza neno la Mungu kwamba anything iko hapo. Hata kuchimba choo tunachimba shimo. Ilisema tuchimbe na unachimba na jembe na imesema kwa Biblia. Kila kitu yenye unataka iko ndani ya Biblia. Maliza hiyo. Nini ingine tutaponaje? Sikia katika kitabu cha Mathayo 26:41. Hapa ndio nitamalizia. Inasema nini? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Fanya nini? Ishi maisha ya hii mwili ni dhaifu, itaenda saa hii anza kusahau hata kenye nimefundisha, lakini ukiendelea kuomba Mungu atakujazia na maneno mengi yenye kusikufikirisha, si ndio? Mungu atakujalia mema, Mungu atakujalia mazuri na Mungu atakubariki. Na maombi si maombi yenye mnaomba. Mimi nimesema nani? Sijasema sisi, sijasema nyinyi, nimesema mimi. Kuna maombi sitasema amen. Ile maombi ya kupostpone. Baba, tunapoenda kuanza safari, ati tunataka kwenda sasa, si ni team kanisa, tunataka kwenda sasa Nakuru kama kanisa. Twendeni, gari tumesimama, dereva ngoja tuombe. Mungu, tunapoanza safari hii, tunaomba Mungu uingie kwa hii gari ukuwe dereva. Sitasema amen. Kuna dereva wa hii gari. Ama kama nitasema amen, niende niambie jamaa toka. Kuna mwenye anaendesha gari, tuko na dereva mwingine. Si wewe ndio uliambia akuja akuwe dereva? Na huyu mwenye tuko naye aweke wapi? Kuna maombi siwezi sema amen. Ati Mungu tunapoanza safari hii, tunaomba utulinde na tutakapoona Baba tumefika salama, tutakushukuru na kulitukuza jina lako. Yaani maneno mzuri sana. Hiyo sitasema amen. Nimesema momo ya amen. Ati Mungu tunapoanza asubuhi hii, ni saba siku, Mungu tunapoanza ibada ya leo, utulinde sabato hii njema, na tutakapoona tumemaliza ibada jioni, tutakutukuza na kulihimidi jina lako. Shindwe kabisa na hivyo wewe. Sitasema amen. Kwa nini? Na isipofika jioni utamtukuza. Usipoenda hiyo mahali ama isipofika mahali utamtukuza. Maombi mzuri ni gani? Andika hizi aya. Timotheo wa kwanza 2. Nataka kabla ya mambo yote dua na sala na maombezi pamoja na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Pamoja na shukrani, si ati tutashukuru baada ya ikifanyika. Mimi nataka ushukuru kabla haijafanyika. Wafilipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Ai, haja zetu zijulikane na Mungu. Hebu soma hiyo aya kama zinasema hivyo. Unajua mnaweza sema kana kwa mwae kitoko kama mwae kwa siruti. Ni soma na mimi. Soma. 4:6. Wafilipi mkikosa tu muende yaliyomo muangalie, muende Wafilipi 4:6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno
Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja
na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Kati ya shukrani na haja ni gani inatangulia?
Kushukuru.
Nitashukuruje kabla sijapata? Sikia, kuna kitu halo, namalizia hii neno. Kuna kitu umewahi ombea na hujawahi pata. Unajua nilikuwa nimejitime namaliza saa 10 kamili. Kuna kitu umewahi ombea na hujawahi pata? Fanya hivi. Na kupa siri ya ufunguo wa ufalme wa Mungu wa kuingia supermarket ya Mungu na kuichukua kwa shelf. Wewe mwenyewe na mkono wako. Unaichukuaje? Fanya hivi. Mark 11:24. Hiyo ndio siri. Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na nani? So pamoja na kushukuru, nataka uende hivi. Halo? Niangalie kwanza Mark, tutaenda. Nitawaruhusu msome hiyo. Kwanza hata nikate ndio mjue ninawaruhusu msome. Nataka tufanye hivi. Ukifika nyumbani, hata usifike nyumbani, tutakapokuwa tukiomba nikisema tusimame tuombe, fanya hivi. Hiyo kitu umekuwa ukiomba. Si unaijua jina? Halo, si unaijua jina? Ambia Mungu, nakushukuru umenipa, na utaje hiyo kitu. Na kama ilikuwa ni kitu ya kutafuta, mwambie nakushukuru kwa sababu nimepata. Kama ilikuwa ni kitu ya kufanyika, mwambie ninakushukuru kwa sababu imefanyika. Sio itafanyika, sababu imefanya nini? A past tense. Imeshafanyika. Tuko pamoja kanisa? Shukuru. Saa hii tutakapoenda kuomba, ambia Mungu nashukuru umefanya. Nashukuru nimepata. Nashukuru umenipatia kwa jina la Yesu. Na umalizie hapo. Hiyo ingine enda receive, enda chukua hapo ukichukua.
Nimeongea vitu. Elda, kikase tuguk cheu chon? Kikase rais? Wewe ndio utasoma Mark 11:24. Wacha nizime ndio mjue niko serious.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mukisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kikale iko Kikale. Na ami nawaambia kwamba kitu chochote mnachoomba mkisali, aminini ya kwamba mumefanya nini? Kwa hivyo nilisema nini? Anza kuomba sasa, uambie Mungu asante umenipatia. Ndio itakuwa yako. Wangapi wako na smartphone? Iko na picha, either yako ama mtu yeyote. Iko na picha. Hiyo picha unaweza ishika. Ukienda cyber inaweza tolewa ikakuwa picha yenye inashikika. Kwa hivyo kabla haijashikika lazima ionekane kwa soft copy. Unanisikia? Inaitwa soft copy. Unaishika. Lakini ukitaka kushika mpaka iende iprint.
Printiwe.
Kabla hujashika hicho kitu yenye unataka, ione wapi kwanza? Soft. Ndio Mungu aiprint. Haleluya.
Amen.
Soma Kiingereza na Kikale ujitayarishe usome. Hiyo haya. Nani mwingine, lugha gani mwingine? Iko ya Kisii? Unfortunately huyu anatumia simu, ningekusomea leo Kikisii. Unajua simu yangu inatembea na version zote. Ukitaka simu yenye iko na version zote, download app inaitwa YouVersion. U Y O U. Not you are, but you. You wewe version. YouVersion. Enda tu Google Play, download YouVersion, kisha enda chagua language yenye unataka. Ziko language nyingi, chagua Biblia yenye unataka. Kwa Kale chagua yenye imeandikwa Bukuit. Itakupatia hii yetu ya Bible Society of Kenya. Chagua Union, Swahili Union Version kwa ajili ya hii Biblia za Kiswahili. Kuna Kiingereza, kuna lugha zote. Tafuta Ekegusii iko hapo. Jaluo iko hapo, ya Kimasai iko hapo, ya Kikamba, Kikuyu, zote ziko hapo YouVersion. Na inakuja kwa Biblia moja. Unasoma aya, ukitaka unaenda tu hapo juu unatafuta, unatap, unaweka language unataka. Unaendelea kusoma. Rahisi sana. Just one Bible na umebeba kila kitu. Kiingereza?
Inasema,
Na Kiingereza itasoma hii na hii. Ni mbili. Hii ni King James. Hata bila kuongea, twende.
Therefore I say unto you, what things soever you desire,
Whatsoever you desire,
when you pray, believe that you have received,
Ngoja, believe that you have Umefanya nini?
received. Received them.
Believe you will receive. Kwa nini niseme amen na wewe umesema I believe? Ninaomba nikiamini nitapokea. Unataka niseme amen na Biblia nitakuwa nimepingana na Biblia, brother? Si tunaongea wapinga Kristo? Si nitakuwa nimepingana? Kwa hivyo lazima niseme ninashukuru nimepokea.
Nimepokea.
We, anza leo, chukua ufunguo. Chukueni. Si mchukue ufunguo kwa neema. Chukueni na muamini, enda sasa ambia Mungu, fungua. Utafunguaje? Asante Mungu, umenitendea ABCD kwa jina la Yesu. Na uende. Usijisumbue kwa neno lolote. Ama tulisomaje? Wafilipi 4:6 ilisema msijisumbue. So wacha mata ikere ermet len Jehova kongoi amun keikono. Koicheng'e ne? Cheyome ak lagok en holiday nikoi lenchi Jehova kongoi amun kaikono. Amata ikerer met kokokyin. We.
Kalenjin inasema, noton anyun amwowok ale tuguk alak tugul che osome en saet, oyan ole kaotach ak onyoru.
Ehe. Ale alak tugul en saet kaolyan. Kwa hivyo menyoru kotom ilyan.
Itach.
Kotom iyan ile kaitach. So iyoni ile kaitach silionchi.
Sinyoru.
Lakini yon imoche simenyoru, iyan ile tor ilyonen. Amun kabisa tugul kiyoni kele kibendi yoiwech en kainetab Jesu. Sasa amen. Apingan Bible. We, hiyo nilikuwa naeleza Wakikale, msidhani wengine. Ni the same words tunaeleza Kiingereza.
Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer,
In prayers munaomba. Mata taisom, usianze kuitisha hiyo kitu tena. Fanya hivi, ehe.
believe that you have received it,
Amini umeshafanya nini?
Nishapokea.
and it will be yours.
Mimi najua kuna mtu hapa hivi nimesoma hiyo ya mwisho ndio nimalizie. Kwa sababu ninajua kuna mtu alikuwa anataka alafu aseme aki niko na prayer request. Niliona box ya prayer request, kwa nini sijaweka hapa leo? Maana nilikuwa nataka kumalizia hii.
Amini umefanya nini?
Umepata.
Lakini haitafanyika mpaka uambie Mungu kwa akili yako, asante Mungu maana umenipatia. Unataka mke? Unataka kazi? Unataka pesa? Unataka nyumba? Unataka mtoto? Unataka school fees ya next year? Ambia Mungu asante umenipa school fees. Lakini siko nimemwambia kwanza, ama nimwambie ndio alafu niseme asante. Hapana, maliza hii. Anajua kabla huje. Hahitaji story, anahitaji moyo wa kupokea. Kwa nini tunaomba? Ni kutayarisha, sio kuambia Mungu taarifa yenye tunahitaji. Anajua ni kutayarisha mioyo yetu kupokea. So kwa sababu mmeshikia sasa, pokeeni kwa jina la Yesu. Amen. Sasa usiniambie amen kabla hujaambia Mungu ninashukuru nimepokea. Sio mimi naniambia, ambia mwenyewe. So tunataka tuingie kipindi cha maombi na Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Iko swali? Maana tunataka kuingia kwa maombi serious. Na maombi yangu haimalizagi dakika moja. Ikimaliza ni ile yangu ya private. Ingine na chap chap. Si nimeshashukuru nimepokea. Wewe umekuwa mgonjwa. Hiyo kitu imekusumbua. Elder, mguu, asante Mungu nimepona. Story imelala. Sasa sijui hali ya kila mtu. Si kila mtu uchukue yako yako kila mmoja eh. Kuna kitu nilikuwa nataka. Nilisikia wengine wanasema tunafanya kibarua au utafanya kibarua miaka yote. Amesema kwa neno lake nitakufanya kichwa, wewe sio mkia. Mungu asante kwa sababu hata ile kibanda nilikuwa ninayo umenielevate imekuwa duka. Na asante kwa hiyo duka. Mungu, ninapofanya nisaidie niwe mwaminifu kurudisha zaka kwa hiyo duka umenipea. Tayari ushaanza kuona mbele. Usiangalie hapo, ushaanza kuona mbele. Tuko pamoja? Simbarikiwe basi. No question, no answer. Tusimame sasa kila mtu. Patie mtu akisimame. Nikisema tuombe, sitaanza kupiga story, sipigi story na Mungu. Nishamaliza na nishakufundisha siri ya kuombea kila kitu ukapata. Sawa sawa. So enda practice leo. Kama yeye acha muone sasa muone. Hakuna, ashajua ushaamini na ashasoma mind yako. Ukimwambia asante kwa mvua, kesho my friend unaanika nguo na tena ni blanketi na ndio unalalia hiyo the only one, na umeenda Kericho na umeacha nguo hapa na ulisema asante kwa mvua. Utakuja kuanza kuambia Mungu, sasa hii mvua ilikuja hii jameni, sasa hii mvua imekuja hata nikanyesha nitalalia nini? Si wewe ndio utakuja ujipange. Na Mungu akataa kuleta mvua, useme tuliambiwa tuamini na haikunyesha. Mungu alijua wewe na watoto wako hii ndio blanketi unalalia, nikileta mvua sasa si ana hasara. Anangoja ukuje na ulikuwa unasema hii eneo nitatapu maji, maana hata mahali tunaenda maji ni mbali, mita ilikwama, tulikatwa maji ama nini. So sasa tunaenda maji leo Mungu atanipea mvua na blanketi iko nje. Mungu anasema heri nikunyime maji maana utaileta kwa ile mbali, maana blanketi hakuna mahali utaenda kuombea. Si atakuwa mwerevu? So usitie Mungu tena katika majaribu. Omba kitu ukiwa umejitayarisha kupokea.
Okay.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wetu kwa sababu maombi yetu ya afya, ya uchumi, ya watoto, ya unyumba na hata karia zetu umeshughulikia. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Muwe na siku njema.
Amen.